Na Mungu atatenda, na Mungu atakuweka viwango vya juu. Hata mimi mwenyewe ninasema ya kwamba mimi nilikuwa nina shida ya miguu, nasumbuliwa na miguu na mkono mmoja, hata ilikuwa ninasema nitaparalyze, lakini nikachukua imani. Nilipokuwa niko katika kidato cha nne, niliteseka sana, mkono unatetemeka, unatetemeka. Ninaambia mama yangu, mama yangu anasema hiyo ni roho ya kuparalyze, lakini niliambia Mungu, nikapigia Mungu magoti. Sijawahi enda hospitali kupitia jambo hilo, wala sijawahi enda kwa mganga kupitia jambo hilo.
Yes. Yes.
Nilipokanyaga madhabahu ya EIS, bado ninaendelea hata sahihi, na bado ninaishi na bado ninapumua.
Yes. Amen. Amen.
Hata wale maadui bado wanaulizana, tulikuwa tulimrushia roho ya kuparalyze, lakini hawakufaulu.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamini Mungu, Mungu anatenda. Kwa maana nilikuwa katika hali ngumu, ilikuwa usiku nikilala baridi napiga upande mmoja wa mkono wa kulia, mkono natetemeka. Hata nikienda shule tena mkono natetemeka, lakini nilichukua hatua, nikasema, Mungu uliyeniumba nisaidie, Mungu uliyenitetea nitoe katika hizi taabu, Mungu uliyeniokoa nitoe katika mazingongo yao na tego zao, nyororo zao za kichawi zikashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mtu mwaminifu, kuwa mtu wa kumjua Mungu, kuwa mtu wa kumjali Mungu, na Mungu atakutetea.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuwa mtu mjasiri, usiwe mwanamke mlegevu kwa Mungu. Kuwa mwanamke wa kumjua Mungu, usiwe mwanamke wa kulala.
Amen.
Kuwa mwanamke mjasiri, hata baba usiwe wa kulala.